Naam, bado shughuli ni moja tu ambayo naweza nikuambia wewe ulioko nje ya Lushoto, ndani ya Lushoto, nje ya taifa la Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, I mean nje ya bara la Afrika pia. Ni nini? Ni hapa Tumaini Restaurant and Hostel ambapo unaweza ukapata fursa ya kuweza kuja kuenjoy baada ya kuweza kujichokea huko uliko, basi unakuja hapa Tumaini, unaweza kuona kile ambacho kinaendelea. Ni sehemu pekee ambayo inakupa fursa ya kuweza kuja kupumzika, ukaweza kumaliza uchovu hapa na pale. Hapa ni Makuti, mahali ambapo unaweza ukaja ukachill, ukakaa, ukapata vinywaji, ukapata chakula, lakini mbali na hivyo pia ni sehemu ambayo ina ventilation ya air nzuri kabisa, yaani kumaanisha kwamba hewa nzuri na rafiki ambayo haiwezi kukuchosha. So ukifika hapa kuna meza ambayo ina pairs ya viti vinne ambapo unaweza ukakaa wewe, wife pamoja na watoto, kwa zile familia zetu ambazo zipo na familia, zipo na watu wachache ndani yake. Lakini mbali na hilo pia tunaona sasa kwamba licha ya uwepo wa makuti pia zipo gardens ambazo zinakuruhusu kuja kukaa ukaweza kuenjoy wewe pamoja na watoto ama ndugu jamaa na marafiki. Hapa tunaelekea kwenda kukutana na meneja wa Tumaini Restaurant and Hostel, ambapo mbali na yote tungependa kusikia kutoka kwake kwamba nini ambacho kinaendelea. Hivi ni vitu vya Tumaini bwana, ambapo ukifika hapa lazima utakutana navyo. Lakini katika kukutana navyo hivyo nikwambie tu karibu sana. Meneja, habari ya kwako?
Nzuri, habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Mimi naomba tuelekee hapa tuweze kuona.
Sawa.
Na shikamoo.
Marahaba, habari?
Habari yangu ni nzuri kabisa.
Ndiyo.
Tumefika moja kwa moja Tumaini. Watu walikuwa wakisikia tu Tumaini Restaurant and Hostel ipo Lushoto, Tanga, Tanzania, lakini walikuwa hawajui kwamba nani ambaye anaifanya hiyo Tumaini iweze kuitwa Tumaini kikweli kweli. Sasa leo tupo na wewe. Hebu tuambie Tumaini kuna nini ambacho umetuandalia katika msimu huu wa Pasaka, lakini pia kuelekea sikukuu ya Idi kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Tumaini tupo vizuri. Kuna vyakula vya aina mbalimbali, kuna African dishes na Italian dishes. Pia kuna malazi, kuna vyumba vizuri sana vya kulala vya kisasa, na pia kuna huduma nzuri sana kwa wale wanaotoa huduma hii, ni wakarimu na ni wacheshi sana kwa wageni wao.
Ah, sawa, umezungumza hivyo ni vitu vya kizungu. Kwa sisi Waafrika ambao tumezoea kula bada, dona, nini, labda tunapataje vitu kama hivyo?
Ndio maana nikasema African dishes. African dishes maana yake ni vyakula vya Kitanzania, ikiwepo hiyo bada, kuna ugali dagaa, kuna ugali samaki, kuna mlenda, kuna wali maharage kwa bei ya chini na kuna vyakula vya bei ya juu.
Aha. Sawa, wakati tunazungumza na meneja hapa, mtazamaji, unaona watu wanaingia na tafsiri yake ni kwamba Tumaini ni sehemu rafiki, salama, na ndio maana kila anayekuja hapa Lushoto basi anavutiwa kufika Tumaini. Eh bwana, usikose hii. Tunaendelea na meneja hapa. Meneja, mbali na hivyo, tungependa kujua tunapotaka kuja kupumzika, yani kulala sasa, tunalalaje kwa gharama labda za hapa na pale, lakini pia ni huduma gani mbali na kuweza kupata usingizi hapa Tumaini unaweza kuzipata asubuhi ukiamka, labda kabla pia ya kulala, ni ipi na ipi labda?
Okay, fine. Huduma tulizo nazo, tuna vyumba vya shilingi 25,000, tuna vyumba vya shilingi 30,000, tuna vyumba vya shilingi 40,000, tuna vyumba vya shilingi 60,000.
Yeah.
Hivi vyumba ni pamoja na chai asubuhi na vinatofautiana kidogo, ndio, na vinatofautiana kidogo mazingira yake.
Okay, breakfast.
Ina maana kama chumba cha shilingi 25,000 ni chumba kizuri ambacho choo chake ni cha kushare public toilet, na chumba cha shilingi 40,000 ni chumba chenye suti. Ina maana ukiwa na wageni wako, kama mnataka kuongea sebleni, mnakaa mnaongea, hiyo ndio shilingi 40,000. Na chumba cha shilingi 30,000 ni chumba cha dabo cha kitanda kimoja ambacho kina choo ndani, na kuna cha shilingi 30,000 vile vile cha vitanda viwili ambapo mnaweza mkaingia labda watu wawili wa jinsia tofauti, au wanaweza akaingia ukaja kama kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka na Idi, unaweza ukawa pia na familia ukawalaza kwenye chumba kimoja kina vitanda viwili, na wewe ukachukua cha kwako kimoja cha baba na mama.
Okay.
Pia kuna chumba cha triple. Chumba cha triple kina vitanda vitatu, nacho pia kina choo ambacho ndo tunafanya shilingi 60,000.
Okay.
Karibuni sana.
Sawa, tunakushukuru sana, lakini katika hilo pia tungetamani sasa kuona. Mimi nimekuja na familia yangu, mimi pamoja na mtazamaji ama watazamaji ambao wanatazama sasa hivi, tukatamani kuchoma mbuzi hapa.
Ndio,
Je, huduma ya barbecue ipo kweli hapa?
ndio, ndio, ipo, tunatoa, tunafanya hiyo huduma ipo. Ndio.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana, lakini yote katika yote hapa ni Tumaini, na tumalize hapa meneja na wewe kwa kutambulisha jina lako na mawasiliano ambayo inaweza kuwa ni rahisi kwa mtu ambaye yupo nje ya mipaka ya nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nje ya mipaka ya hapa Lushoto kwa Mheshimiwa Kalisti Lazaro, kwamba anaweza kufika vipi ama kupata vipi urahisi wa kuweza kufika hapa Tumaini Restaurant and Hostel.
Sawa kabisa. Ukifika hapa kwetu ipo karibu na CRDB Benki.
Utambulisho wetu mkubwa ni CRDB Benki, pia kuna kanisa la Sabato. Iko katikati ya mji karibu na stendi. Ina maana hata ukihitaji malazi hapa, ukiwa unasafiri asubuhi hupati shida yoyote, unatoka tu nje kidogo kama hatua mbili umeshafika stendi ukapata huduma ya usafiri.
Sawa, labda kuna email, kuna website, labda namba ya simu ambayo mtu anaweza akapiga na kuweza kupata huduma kwa wakati.
Namba ya simu iliyokuwepo tunaweza tukakupa tu hii tulionayo ambayo ni 0627217662.
Okay, kuna habari nzima ya kwamba kutoka hapa kwenda stendi sio mbali. Je, kutoka hapa kwenda stendi kuna usafiri wa kumpeleka mtu ama anaenda yeye mwenyewe kama mwenyewe?
Okay, kutoka hapa kwa kweli sio parefu sana. Unaweza ukasindikizwa hata na watoa huduma wa hapa. Ndiyo.
Sawa, basi meneja, kwa kumalizia, jina lako bado hatujasikia, lakini ungetuambia jina lako ni meneja nani kutoka hapa Tumaini, na sisi kama wadau na wanafamilia wa Tumaini tunao furaha kubwa ya kutamani kujua jina lako, wewe ni nani, alafu umalize na mtazamaji umwambie ule moto wako wa hapa Tumaini ni upi.
Asante, mimi ninaitwa Victoria George Mtunguja, ndio kaimu meneja wa hapa. Ninawaomba sana mfike Tumaini kwa sababu Tumaini huduma zetu ni nzuri sana, na ukiingia Tumaini hutatamani kuondoka. Pia vile vile tuna wifi iko free vizuri tu usiku na mchana, masaa 24 unapata hiyo, na ulinzi wa hali ya juu, usalama upo.
Sawa mtazamaji, hiyo ni Tumaini Restaurant and Hostel ambayo inapatikana hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na huyo ni manager Victoria akiwa anazungumzia kwa weledi kabisa kile ambacho kinapatikana hapa Tumaini. Bwana, Pasaka hii usitake kuteseka, usitake kuhangaika, njoo Tumaini uendelee kula maisha, lakini njoo Tumaini usijutie matumizi ya fedha zako. Lakini mbali na hivyo pia baada ya Pasaka inakuja Ramadhani, nayo pia njoo hapa, kila kitu kitakwenda bien vizuri kabisa. Na hii ni Tumaini, nikutakie wakati mwema, kila laheri.